Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tukajifunze kuhusiana na uhuru wa kuchagua. Upendo ni tabia ya Mungu, na hii ndiyo sababu Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua. Hakutuumba tuwe kama robots, lakini ametuumba na akatupatia uhuru wa kuchagua. Hivyo uchaguzi upo juu yako. Kitu ambacho Mungu anakifanya, Mungu anakupa maelekezo, anakuambia kabisa, ukichagua kuisikiliza sauti yangu utakula mema ya nchi, lakini usipoisikiliza sauti yangu madhara haya na haya yatakupata. Kwa hiyo uchaguzi unabaki juu yako. Eiza uchague kuisikiliza sauti ya Mungu au uchague kutokuisikiliza. Na mfano mzuri katika kipindi cha Adam na Hawa, Mungu aliwapa maelekezo, lakini walichagua kutokuisikiliza sauti ya Mungu, na ndiyo sababu ya haya yote yanayotokea, uchaguzi. Kwa hiyo wakati mwingine mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako, matokeo ambayo yanatokea kwenye maisha yako ni kutokana na uchaguzi uliouchagua. Kwa hiyo tunaona kabisa machaguzi ya Adam na Hawa jinsi yalivyoleta matokeo mabaya. Na kitu kingine ambacho Mungu anakifanya, utakapochagua kuisikiliza sauti yake, yeye huingilia kati na kukupa nguvu na kukusaidia. Mfano Yusufu. Yusufu alisimama imara, alikubali kuisikia sauti ya Bwana, akakataa kulala na mke wa Potifa, na Mungu akawa pamoja na Yusufu. Na uchaguzi aliyoufanya Yusufu ndio ambao ulimpa matokeo mazuri baadaye. Na ikitokea pia umefanya machaguzi mabaya na ukamlilia Mungu akusaidie, bado Mungu ni mwingi wa huruma, atakuja kukusaidia na kukupa nafasi nyingine tena ya kufanya machaguzi. Mfano Adam na Hawa, ijapokuwa walichagua kutoisikiliza sauti ya Bwana, lakini bado Mungu aliyatoa maisha yake, alimtoa mwanaye wa pekee ili kupitia yeye tupate nafasi nyingine tena ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo hata sasa Mungu ametuwekea uchaguzi, katupa maelekezo yote. Ametupa maelekezo ya kwamba tukimchagua Yesu Kristo tukamwamini kuna uzima wa milele. Ukimchagua Ibilisi kuna mauti. Kwa hiyo uchaguzi upo juu yako. Mungu anaendelea kukusihi kila siku, kukukumbusha kila siku, lakini uchaguzi wako Mungu hawezi akaingilia machaguzi yako. Kwa hiyo uchaguzi uko juu yako. Aidha umchague Yesu Kristo au uchague upande wa mwovu. Uchaguzi wote upo juu yako. Kwa ndugu zangu, simameni imara. Angalia ni sehemu gani uliosimama, ni sehemu gani ulioichagua, kwa sababu uchaguzi utakaochagua leo, maamuzi utakayoyafanya leo ndiyo ambayo yatakupa matokeo kesho. Kwa hiyo ukimchagua Yesu Kristo, ukafanya maamuzi thabiti ya kumchagua Yesu Kristo, matokeo yake ni kupata uzima wa milele. Ndugu zangu, kuweni na akili, mkeshe katika sala mkiomba. Uchaguzi wako, matokeo yako kesho. Ninatolea mfano wa mwanafunzi ambaye Ameamua kufanya maamuzi na kuchagua kusoma kwa bidii kabisa, matokeo yake itakuwa ni kufaulu mtihani. Lakini yule ambaye ameamua kukata tamaa na kuacha kusoma kwa bidii, matokeo yake yatakuwa ni kufeli mtihani. Kwa hiyo ndugu yangu, mambo mengine yanakutokea kwenye maisha ni kwa sababu ya uchaguzi ulioufanya. Ayubu alifanya uchaguzi wa kusimama na Bwana nyakati zote, na mwisho wa yote mema yakamjia, akabarikiwa mara mbili zaidi ya vile alivyokuwa navyo. Kwa ndugu zangu, leo ukiamua kumchagua Yesu Kristo, matokeo yake ni kuurithi uzima wa milele. Ndugu zangu, kaeni chini, mtafakari, kisha fanya uchaguzi wa kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Fanya uchaguzi wa kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu ameahidi ya kwamba kama ukinitafuta kwa moyo wako wote utaniona. Ndugu zangu, mtafuteni Mungu ili tukaurithi uzima wa milele. Angalia chaguzi yako iko wapi. Ukimchagua Mungu, mema yatakufuata milele. Amini hili, maana Mungu alilinena. Na yote tunayoyaona haya duniani ni matokeo ya uchaguzi wa wazazi wetu wa kwanza. Ni matokeo ya uchaguzi wetu sisi wenyewe, wala sio Mungu. Mungu hakupanga dunia iwe hivi, bali Mungu alituwazia yaliyo mema. Lakini kutokana na uchaguzi wetu ndio mpaka sasa tunaona dunia iko hivi. Kwa hiyo uchaguzi, uchaguzi. Kaa chini utafakari, kaa chini ufanye maamuzi yaliyo thabiti katika maisha yako.